Majukumu ya kila siku katika mji wa Kilifi, shughuli zinazoendelea katika mji huu. So maeneo ya Kilifi hapa mjini, watu wamerauka sasa kutafuta lishe bora, kila mmoja akiwajibika pakubwa kwa kutafuta riziki. Ni utingo ama makanga. Jamaa unayemwona hapo mbele mara nyingi huwa ni muuza samaki. Fika mida ya jioni anauza samaki, lakini kwa sasa naona anapiga debe mzee. Gari la kwenda Nairobi kutoka Malindi, Kilifi, baska hiyo. Safari ndefu takriban saa 9, 10 hivi, mwendo wa kitu saa ngapi? 10 kutoka hapa maeneo ya Kilifi. Kwa hiyo yule ni utingo hapo. Nakumbuka nikifanya shughuli hii mwaka 2005 katika mji wa Kakamega, Mumias, Bungoma, Busia, kaingia sehemu za Kisumu pia vile vile mwaka 2005 hapo Pandpieri, Mamboleo, kaingia sehemu za Manyatta, Kondele, Kenyari, sika kiasi tu mara moja kwenda Bondo, Siaya, kisha baada ya hapo nikarudi Kisumu, Nairobi kumradhi, nikarudi Nairobi. Kwa hiyo ni kazi ngumu mzee, utingo ama makanga katika mji wa Kilifi. Usafiri ni pamoja na bodaboda na ni maeneo yote ya pwani tu, Mombasa, Mtwapa, Malindi, Kilifi, Watamu, bodaboda. Kuna kwaje hapa mzee, naponea chupuchupu. Jamaa alikuwa anapiga reverse na mteja tayari pamoja na mwendesha bodaboda wako nyuma mzee. Kizaazaa hapa hivi, inabidi awe makini sana mzee mpaka Kilifi. Hao ndio wanaitwa rogue drivers. Tulikuwa tunanasa matukio moja kwa moja. Jamaa anarudi nyuma pasi na kuangalia ni nani haswa yuko nyuma yake, na ni eneo ambalo kwa hakika ni balaa. Kwa hiyo jamaa hapa kidogo Mzigo, mzigo. Kwa hiyo mbinu za usafiri hapa ni pikipiki, tuktuk. Na hii tuktuk nimeiona sana sehemu za Hawassa kule mjini nchini Ethiopia mwaka 2015, tuktuk na pikipiki, na sehemu ambayo ina wanawake wengi sana ambao wanaendesha sukuta ama pikipiki ni kule Hawassa, Ethiopia, hiyo ni mwaka 2015. Kwa hiyo mbinu ambazo kwa hakika zimefanikisha mengi tu, usafirishaji wa watu, bidhaa ama mazao na kurahisisha maisha kwa njia moja ama nyingine. Sasa hapa tunaziita vyombo vya moto, vyombo vya moto, pikipiki, tuktuku, gari zinatumia mafuta kwa ajili ya kufanikisha usafiri, vyombo vya moto. Na pia pikipiki, unapozungumzia tuktuk, kuna wizi wa pikipiki kwa sana. Ukizubaa kidogo ndio inakuwa ni hivyo basi, vitu vyako vinaenda kukatwa katwa na spare parts kuuziwa watu wengine, spare parts ama vipuri kwa Kiswahili. Naona yule jamaa wa kunoa visu anatembea kupita kwenye bucha, kimpa kazi basi inakuwa ni raha iliyoje. Modern Coast nadhani ilifungwa kutokana na misururu ya ajali ya mara kwa mara, lakini kwa sasa basi ambao ni ya usafiri ambao tunaitegemea pakubwa ni Mash, Tahmeed, ila mimi nimezoea Simba Coach. Simba Coach. Simba Coach ndio mambo yote bwana mzee. Kutoka Mombasa, Nairobi, Malaba, Malaba mpakani kule kwenda tunapita Busia au ni upande wa Bungoma, Webuye Bungoma mpaka Malaba. Kuna Busia, kuna Kisumu, kuna Kitale, kuna Eldoret, kuna Nakuru, Kericho, Kisii, Homa Bay, Kitui, Mwingi, Dar es Salaam, Tanga, Moshi. Wale ambao wamefika pale Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Mchikicha. Unaingia pia vile vile pale unaingia Msimbazi, Msimbazi ama Vipuri kwa Kiswahili. Naona yule jamaa wa kunoa visu anatembea kupita kwenye bucha, kimpa kazi basi inakuwa ni raha iliyoje. Modern Coast nadhani ilifungwa kutokana na misururu ya ajali ya mara kwa mara, lakini kwa sasa basi ambao ni ya usafiri ambao tunaitegemea pakubwa ni Mash, Tahmeed, ila mimi nimezoea Simba Coach. Simba Coach. Simba Coach ndio mambo yote bwana mzee. Kutoka Mombasa, Nairobi, Malaba, Malaba mpakani kule kwenda tunapita Busia au ni upande wa Bungoma, Webuye Bungoma mpaka Malaba. Kuna Busia, kuna Kisumu, kuna Kitale, kuna Eldoret, kuna Nakuru, Kericho, Kisii, Homa Bay, Kitui, Mwingi, Dar es Salaam, Tanga, Moshi. Wale ambao wamefika pale Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Mchikicha. Unaingia pia vile vile pale unaingia Msimbazi, Msimbazi, mji mkuu wa Dar es Salaam tunaifahamu sana, Taveta, Lamu, Juba, kwa Sudan mzee. Nairobi, Kampala, Kigali, sioni Kakamega bana kule nakotoka. Kwa nini hauna Kakamega mzee?
Kuwepo, lakini iliondolewa.
Kwa nini iliondolewa?
Hiyo ilikuwa harusi kubwa ya Modern.
Oh, Modern eh. Sasa mnaijaza sasa ama vipi? Ama bado mnafikiria?
Bado mwenyewe bado hajaamua kama kupeleka gari zake huko.
Okay. Karibuni sana mpaka Mumias, mpaka Bungoma.
Lakini Kisii fika,
Ah, Kisii ipo eh? Aha. Kwa hiyo hapa oh, Kisii Homa Bay inapata.
Kisii, Homa Bay.
Mbali na tuseme wateja kwa maana wasafiri, naona pia kuna parcels, kuna mizigo mnafikisha. Naona hapa kuna mizigo hapa. Naona jamaa parcel from Kilifi. Sawa sawa. Na umefanana Bahaji bana. Unajua Bahaji? Eh? Rafiki yangu mkubwa sana bana, Bahaji.
Bahari News.
KTN News bana.
Piga mstari chini yake.
Cheche.
Cheche. Sawa sawa. Huyu ndugu yangu anasafiri kuelekea Nairobi jioni. Sasa nimemwambia hapa ndipo unapozungumzia usafiri kutoka Kilifi, kutoka Malindi ni Simba Coach. Wana basi za kisasa kabisa mzee. Kama una fedha basi unatoa hapa kwenye M-Pesa. Muhimu sana mzee. Sawa sawa bana. Tupige hatua. Maeneo ya Kilifi.